Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kutoka J&R Mtita TV, zile ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi ni kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Jana Dar es Salaam Young Africans wamepata ushindi mnono, ushindi ambao unawafanya sasa wana qualify kwenye hatua ya quarter final au robo finali kwenye CAF Champions League msimu huu baada ya muda mrefu sana kutokutokea. Lakini pia tunafahamu mwaka 1998 ndio mara ya mwisho Dar es Salaam Young Africans kucheza katika hatua hii ya makundi. Sasa hivi wanafika katika hatua ya makundi ambapo ilikuwa malengo yao, na wanazidi kwenda mbele zaidi kwa kufika hatua ya robo finali. Timu ya kwanza ndani ya Tanzania mpaka sasa, tukiona Simba yuko upande wake bado na mechi moja ambayo itamfanya aende hatua hiyo ya robo finali. Kama wote watafanikiwa, itakuwa ni neema kubwa sana kwenye soka la Tanzania, timu zote mbili giant ambazo zinashiriki CAF Champions League kwenda kwenye hatua ya robo finali. Sasa kumekuwa na komenti za wachambuzi wengi sana wa soka ambao wanaipongeza Dar es Salaam Young Africans. Kila mmoja anaandika kile ambacho anakiona yeye kupitia mitandao ya kijamii kwenye mechi ya jana, ambapo Shabab Riyadh de Belouizdad ambaye alionyesha ubabe kwa Dar es Salaam Young Africans mechi ya kwanza pale nchini Algeria akampiga bao 3. Jana yeye katika dimba la Benjamin Mkapa ameonyesha unyama, amekula chuma 4 na hakuamini. Tukaona ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati yao wenyewe, mashabiki na kikosi au mashabiki na timu, mashabiki na viongozi pamoja na wachezaji wakiwafanyia fujo ndani ya vyumba vya kuvalia, kwa sababu sisi tulikuwa uwanjani tulishuhudia hiyo fujo. Sasa moja kati ya wachambuzi ambao ameandika kitu ambacho kimetokea siku ya jana, lakini pia kitu ambacho anakiona kwa Dar es Salaam Young Africans ni NAZARETH UPETE. Huyu ni mtangazaji wa kandanda, lakini mbali na hapo ni mchambuzi kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Yeye NAZARETH UPETE ameandika kwa kile ambacho anakiona kwa Miguel Gamondi, akiandika kwamba watu wengi wa Amerika Kusini wanasifika kwa vitu vingi fanani. Kwanza, kuamini kwenye wanachokijua. Pili, kusimamia wanachokiamini. Tatu, kutokuwa wanyonge wanapohisi kutotendewa haki. Nne, kupuuza mambo, ujeuri na kuchukulia poa. Miguel Gamondi, kocha wa Yanga raia wa Argentina, ana kitu cha hawa wa Amerika Kusini. Leo na kupitisha kwenye baadhi ya nukuu za kauli zake, kuna kitu utakinotes kwa Miguel Gamondi. Moja, kabla ya mechi ya Yanga na Simba Ngao ya Jamii Tanga, alisema kwamba ni mechi muhimu sana kwa mashabiki, lakini kuna maisha baada ya mechi hiyo. Haijalishi tumeshinda au tumepoteza, hakuna anayeweza kufa kisa dabi tu, maisha yataendelea. Hiyo ni kauli ya Miguel Gamondi ya kwanza ambaye ameandika NAZARETH UPETE. Mbili, kabla ya mechi ya Simba na Yanga ligi kuu kwa Mkapa, Miguel Gamondi alisema kwamba niseme tulifungwa na Simba kule Tanga? Hapana, na kukumbusha tulisuluhu. Uwanjani unacheza kama unavyofanya mazoezi, tutacheza mpira mzuri na kushinda. Huyo ni Miguel Gamondi aliamini kwenye mechi ya dabi ataweza kupata matokeo. Ya tatu ambayo ameizungumza Miguel Gamondi kabla ya Geita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa Mwanza. Gamondi alisema kwamba tunacheza kwenye uwanja kama ule ule kama wa EF ambao tulipoteza. Mvua na hali ya hewa havina tofauti sana. Waamuzi ni wale wale pia kama wa mchezo wa EF. Nilifanya rotation na EF, kesho yake watu wakanijia juu kwenye mitandao. Leo tena mnataka rotation? Nia yetu ni mpira mzuri na magoli mengi. Hiyo ni kauli ya Miguel Gamondi kwa kile ambacho anakiamini yeye. Ya nne, kabla ya mechi ya CR Belouizdad na Yanga au Yanga na CR Belouizdad, anasema Gamondi, walitufunga tukiwa tujafanya mazoezi pamoja kwa sababu ya timu zetu za taifa. Leo watu wataona mechi bora sana kwa mwaka huu na itakuwa ni mechi ngumu sana hasa kwa wageni. Na waamini wachezaji wangu, quality yao ni kubwa sana, tumejiandaa sana kushinda na kucheza vizuri. Hiyo ni kauli ya Gamondi kabla ya mchezo wa jana. Kauli ya tano ambayo ameizungumza ni ya mechi ya jana. Anasema kwamba nawapa pole CR Belouizdad kwa sababu nilikuwa pale. Wanachotakiwa kukubaliana nacho kwa sasa, Yanga ni bora kuliko wao. Tunavunja historia kila siku. Miaka 25 bila makundi ya CAF Champions League, sasa robo finali. Tumecheza kwa malengo na niwahakikishie tutaenda zaidi. NAZARETH UPETE akaendelea kuandika kwamba vile vitu vinne utaviona kwa Marcos Paqueta wa CR Belouizdad ambaye ni Brazil. Wakati mashabiki wa CR Belouizdad wamejaa hasira wakitaka kuwapiga wachezaji wao, yeye akasema Hali ya hewa ilikuwa changamoto, ndio mpira, tutapambana siku zijazo. Sasa yeye anasisitiza kwamba Latin America ni watu jeuri sana, ndicho kitu ambacho anamaanisha kwa kocha Gamondi, lakini pia kocha Marcos Paqueta. Maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho amekiandika Nazareth Upete kupitia ukurasa wake wa Instagram? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri katika masomo yote ya sayansi, biashara pamoja na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Lakini sifa bora shule hii pia inatoa masomo ya ziada, somo la kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina pia wanafundisha. Form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Interview zinafanyika pale shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa gharama za shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @SullivanProvost Boys Secondary School. Tembelea website yetu ya www.sullivanprovost.sc.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.